Kuna mambo ya illegal commercial mining inafanyika katika sehemu hii. So unaona kwamba watu wamechimba mchanga mingi pande ile na kuleta hapa mtoni kwa kutengeneza gold, na mahali ambapo wamechimba wameharibu mazingira, na pale wamefanya sasa imekuwa ni mahali ambapo sasa imekuwa na mashimo kubwa kubwa mingi, na wameleta hapa. Hawa watu wanafanya kazi bila leseni yoyote. Tumewaeleza kwamba hii vitu haitakikani, lakini hakuna mtu anasikia. Na ni kama kwamba hawa, ukiangalia saa hizi hapa machines hapa ni nyingi, kuna tippers mingi hapa, kuna excavators mingi hapa, kuna machines nyingi. Kuanzia hapa hii daraja ya Kainuk mpaka pale Kambi Karae, along this river kuna mitambo karibu zaidi ya 200, na hiyo yote inategemea mchanga ambaye inachimbuliwa kutoka pande ile inaletwa na matipa hapa, na baada ya hao kutengeneza namna hiyo wamefanya hii heaps, imekuwa sasa kama milima milima kwa hii mtoni ambayo ilikuwa tayari hapo mbele nyuma ilikuwa flat, lakini sasa unaangalia hii milima yote, hii mchanga hii ambayo unaona ni milima saa hii, hii mchanga imetolewa kutoka upande wa juu, na hawa sasa hawatakuwa na uwezo ya kurudisha hii mchanga na kwenda kufunika mahali walitoa hii mchanga, ni ngumu. Na ndio tukasema watu wa NEMA, National Environmental Management Authority, kama hawa ndio walipeana leseni ya watu kufanya kazi hii, this illegal commercial mining, wajitokeze. Ya pili, tena protection kwa watu ambaye wanafanya illegality, wanafanya kazi ambaye haiko katika sheria, pia wajitokeze ndio Wapokot wajue. Naambiwa ya kwamba watu wamedanganywa hapa, jamii zinapigana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kuprotect wale ambao wamekuja hapa kudanganya watu na kuweza kuchimba hii manu ya gold hapa. Sisi tunasema kama investors wakija hapa wafuate sheria, procedure, wafanye public participation hapa, waende kutafuta consent kwa county government, waende kutafuta leseni kutoka serikali kuu, alafu sasa warudi hapa wafanye biashara yao. Lakini maneno ya kusema unakuja hapa, oh, umedanganya watu hapa, unaenda pale Kainuk, mnakubaliana ati oh, sign hapa ati umeuza shamba, hiyo hatuwezi kubali kama viongozi wa hapa. Mimi ambaye sasa naongea kwa niaba ya watu wa hapa, hii mambo kama haya nimekataa, na ndasema kwamba nitafanya kila kitu ambayo inawezekana kuhakikisha kwamba mambo kama haya yanasimamishwa, ndio hao watu sasa waweze kufuata sheria vizuri na kazi ifanyike kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi kuishi katika Kenya na hii serikali ni yetu, ile watu wachache hawa ndio wanakuwa sheria na wanapewa protection. Wacha nikuulize swali moja. Juzi nilikuja hapa na wa Chinese wakashikwa, walikuwa wanafanya hii kazi, wakapelekwa kotini pale Kapenguria, wakahukumiwa, wengine walifungwa mwaka 3 ama milioni 1 wale Chinese. Hawa wenzetu wengine ambao walifanya kazi the same mpaka wanaendelea mpaka saa hii, hiyo impunity na hiyo protection inatoka kona gani kwa Kenya hii?
Kulaani vikali vituko ambayo inafanyika hapa hivi. Tumeenda mpaka hii shule inaitwa Loloch Primary School ambayo iko katika Kambi Karaya, imelimwa mpaka uwanja mahali watoto watakuwa na nafasi ya kucheza, na itakuwa hatari wakati itanyesha, ni rahisi maji ichukue hawa watoto. Na unajua maji inakuja na vitu tofauti tofauti, hata wanyama. Itafutia crocodile liingia hapo, itafutia nini ile mbaya, itafutia umbu mpaka ambayo italeta malaria kwa watoto wadogo. Hii ni primary na ambayo ni watoto wadogo wako hata ECD. Lakini sasa hakuna mtu ambaye anahusika. Nataka niulize Wizara ya Elimu katika West Pokot ama na hapa Sigor wakuje na waangalie na watoe report kamili na wapeane kule juu, kwa sababu tutauliza mpaka kule Ministry of Education. Hivi ndio inafanyika. Hii ukaidi ambayo imetokea saa hizi hapa hivi, mheshimiwa wa area hii pamoja na viongozi wengine walikuja na wakasimamisha hii kitu. Hata wakaenda kotini, kuna raia hapa hivi walienda kotini na wakalete court order. Wanakuja na kusema hiyo kitu hakuna, tunachunguza. Unachunguza aje sheria na imetoka court order?
Vijana wengi hata hawaendi shule. Kwa hivyo licha ya kuharibu shamba hili ama sehemu hii, pia masomo ya watoto ya area hii inaenda kuharibika, kwa sababu sasa wanakaa mtoni kila siku from Monday to Friday. Kwa hivyo wengi naona hata wamewacha shule, hata wasichana hapa watapata mimba, hata magonjwa itaanza kuspread hapa, kwa sababu wale wanafanya hii mining wametoka mbali, hatujui wametoka wapi, na wamekuja kukaa hapa.
Wanapokaa hapa kuna mambo mengi hata ya usherati itaingia kati. Kwa hivyo tunasema mambo haya nakemea kama mama ya kaunti hii na kuuliza ni nani huyo alipeana hii license. County Commissioner ako na nini ya kutuambia kuhusu haya mambo? Tunataka kujua hata county government wanaelewa hii maneno, na kama wanaelewa nani alihusisha hata area MP ajui mambo haya. Kwa hiyo tunataka kujua ni nani huyu ambaye alipeana hiyo leseni, ni nani huyu ambaye ananunua shamba kwa bei rahisi, kwa sababu tunaambiwa shamba hapa wananunua kwa bei ya chini. Pia inasema ukinunua shamba, hiyo shamba inafaa utengeneze ikawa kitu kizuri, una improve na ikuwe ya faida kwa wananchi na kwa mwenye amenunua. Lakini sasa hapa tunashangaa kwamba shamba imenunuliwa kwa bei rahisi, imechimbwa na bila idhini ama bila license, bila proper documentation.
Leo ni leo, peleka mashini yenu, na kama kuna namna ya kutaka biashara, fuata biashara vile sheria inataka. And by the way, because of the arrogance ile mmeonyesha pamoja na kina Joho, amisha hii license hata isikuje. Wacha tukule tu ile viti yetu watu walikuwa wanakula hapa. Hapa inakubaliwa watu watumie karaya, wanapata shilingi 200, 300, kama ni mingi 500 kwa siku, inakubaliwa. Watumie wheelbarrow kubeba mchanga yao hapo, watumie kijiko, si ndio? Shovel inakubalika. Lakini hii malori kama ile sasa haiwezekani.
Labda kuna watu wakora wamekuja pale. Tunajua watu wetu wale wachache walikuwa wamefanya artisanal mining, ilikuwa Kambi Karaya tangu zamani, lakini labda mimi sikubali wale wamekuja kuingia bila kufuata utaratibu, lakini lazima pia tutafute solution. Alafu tukae chini tuseme, hata mimi kama kaunti ile 20% ile county commissioner amesema iko katika sheria, 10% ya community si ya individual, 70% ya kwenda national government. Tunajua hiyo 70% pia itakuja kwa revenue kwa counties. Mimi nilikuwa nataka tukae chini na nilikuwa nimesema pale juzi nikiwa hiyo shule ya Sangaka kwamba tukae chini tueleze watu wetu, kwa sababu clans wamepigania mambo ya mashamba na wamesema tumeuza shamba yetu. So it's a very risky thing, a very tricky thing. Unaweza washa moto, clans wanapigana, sema hii ni shamba yangu, hii ni shamba yetu. Sasa watu wanapigana.
Zungumza na katibu wa kudumu mining wa maadili and he has granted us a wish. Tutakuwa na ofisi ya mining kufikia mwisho wa mwezi huu katika West Pokot County, na nimezungumza na PS, tutawatafutia ofisi, tumekubaliana watakuwa hapa ili waweze kuendesha maneno ya mining. Sisi kama serikali kuu, our role is to ensure safety and security ya wananchi. Na artisanal mining, we are going to protect hawa kina mama na makarai yao ili waweze kupata ajira. Wale ambao saa hii wanaambiwa wako na machineries kubwa kubwa wanaharibu the environment, pia wanajihusisha kama mheshimiwa alisema, pollution. Those ones are subjected to have a license. Mimi nimeambiwa mara nyingi pengine ninajihusisha katika mining. I have no interest in mining. I am serving all the communities living in West Pokot. I am not doing any discrimination. Wale mama Kambi Karai walikuwa na karai, niliwapata hapa mimi hata nikiwa mkuu wa wilaya mwaka wa 2016. Those communities coming from northeastern, wa Somali wengine niliwapata hapo. Nasikia kuna Machinese pia walikuwa hapo, lakini tuliwachukulia hatua wale ambao walikuja kinyume cha sheria hapa nchini, Machinese 7, na walichukuliwa hatua na mining police. The Department Ministry of Mining wako pia na kitengo cha polisi inaitwa mining police. Walikuja hapa wakafanya kazi yao, wakachukua hatua. Machinese 7 walishikwa, wakapelekwa korokoroni, wakafungwa mwaka moja ama Malipo ya milioni 3 kila mmoja kulingana na sheria. Wakakaa mwezi 6, Machinese wakakula maharagwe kama vile Wakenya wengine mpaka wakapata pesa yao, wakalipa kila mtu milioni 3. Wawili wakashtakiwa na kukua kinyume cha sheria hapa nchini na tukawadeport mpaka China. Kwa hivyo I want to tell you the security committee is going to partner with all elected leaders, with the county government to ensure safety and security of wananchi katika hiyo mining sites. Wale ambao wameharibu mazingira, and I am told, sisi tumediscuss jana, kuna mtu anatafuta tamaa mpaka anaenda kwa shule ya ECD. We are taking action against that person. And by close of business today, nataka kuhakikishia huyo mtu atakuwa korokoroni.